Huo mgogoro wa mimi kuvuliwa ubunge bado uko mbichi kabisa. Jana mahakama imesema kwamba itatoa uamuzi wa mimi kufungua mashtaka Jumatatu ijayo. Sasa kisheria, ugomvi wetu ni uamuzi wa spika. Spika alifanya sahihi au alikosea? Mahakama ikisema spika alikosea, Miraji Mtaturu sio mbunge. Yaliyotokea leo asubuhi wala hayatuhangaishi sisi chochote.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakitarajia?
Ugomvi wetu uko mahakamani. Kabisa. Spika ametangaza tangu Januari mwaka huu kwamba atanifuta ubunge. Kwa hiyo ilipotokea mwezi wa Juni amenifuta, wala haikuwa ajabu kwangu. Kwa hiyo yanayotokea haya wala hayanishangazi hata kidogo.
Mmepanga kuchukua hatua gani za ziada iwapo maombi ya kisheria ya kupinga kuvuliwa kwako ubunge hayatokwenda kama mnavyotumai?
Tunavyotumaini tutakata rufaa mahakama ya rufani ya Tanzania. Sheria zetu ziko wazi. Mwenye kauli ya mwisho katika masuala ya migogoro ya aina hii ya kisheria ni mahakama ya rufani ya Tanzania. Sasa huko ni mbali sana. Tusubiri mahakama kuu itaamua nini Jumatatu, halafu tutaweza kusema sasa tunakwenda kwenye mahakama ya rufani au tunaridhika na uamuzi wa mahakama kuu.
Tukichukua uamuzi wa leo ama hatua iliyochukuliwa leo, kimsingi ni kwamba ubunge ndio hivyo tena ushakutoka.
Sema hivyo unakosea. Mahakama kuu haijatamka bado. Spika Ndugai ametekeleza kile alichokisema yeye tangu Januari ya mwaka huu. Mwenye kauli ya mwisho kuhusu kutoka au kuto kutoka ubunge sio Spika Ndugai, ni Mahakama Kuu ya Tanzania au Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hiyo wala haujanitoka bado.
Umedokeza katika kipindi cha nyuma pia kwamba huenda ukawania urais katika uchaguzi ambao unatarajiwa mwakani. Bado una ndoto hizo?
Ndiyo kabisa. Nimesema kama chama changu na vyama rafiki tunavyoshirikiana navyo vitanipa huo wito wa kuwakilisha katika kinyang'anyiro cha urais mwakani, nitagombea. Sijabadilisha msimamo hata kidogo.
Iwapo tuseme kesi haitokwenda kama mnavyotarajia, na iwapo kwamba mwishowe umevuliwa ubunge kutokana pengine kulingana na sababu zilizopo kwamba ulikiuka taratibu zinazostahili kikatiba ama kisheria kulingana na muhimili wa bunge, unadhani itahujumu azma yako ya kutaka kuwania urais?
Haitahujumu. Naomba nifafanue. Katiba ya Tanzania inasema uwe umepatikana na hatia ya kosa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kupatikana na hatia maana yake ni kwamba umeshtakiwa, ukapewa nakala ya mashtaka, ukajitetea, utetezi wako haukutosha, ukapatikana na makosa, ndiyo katiba ya Tanzania itakuwa inakuzuia.
Miaka miwili tangu umeshambuliwa, ndio ni jambo ambalo linasikitisha, ni jambo ambalo mpaka saizi halijapatiwa ufumbuzi, lakini hudhani kwamba wakazi wa Singida Mashariki wana haki ya kupata huduma za mbunge, na hivyo pengine ungejiweka kando ili angalau wapate kiongozi mwingine wa kuwapeleka mpaka kipindi utakapopata nafuu, utakapopona urejee tena?
Ndio. Ndio. Mimi sio kwamba nilipata ugonjwa wa malaria au ugonjwa wa moyo au nini. Nimepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge nikiwa bungeni.
Septemba 7 itakuwa ni miaka miwili tangu wewe kushambuliwa na watu wasiojulikana, na katika kipindi cha nyuma umedokeza kuwa utarejea Tanzania Jumamosi hii ambayo ndio hiyo tarehe 7.
Ndio. Ndio.
Bado unanuia kufanya hivyo? Utajiwakilisha mwenyewe mahakamani Jumatatu?
Nilishasema kwamba ninasubiri nipate clearance, uamuzi wa mwisho wa madaktari wangu. Nasubiri madaktari wangu waniambie sasa unaweza kwenda nyumbani.